Tuelewane. Kuna Waburundi walichukua kura. Ngoja speaker. Speaker, naomba tu nipate time yangu.
Order members.
Naomba nipate time yangu.
Chwara.
Juu Kenya, tukiangalia population ya Kenya, watu wa Central wako wengi na wako one term. Waluhya wako wengi na wako one term. Wakale tumegawa katikati na Ruto. Wakale wako katikati. Wakale ya Kericho hapa ni one term. Wasundu hapa ni one term. Wakale tu huko wa Kipsiringia tu huko wenye hawezi huko ndani wako two term. Ukiangalia Masai wote one term. Wewe unasema nini sasa? Hadi hapa Jacaranda sasa hii tukianza kupiga kura. Hii ni kura ya one term yote. Sikudanganyi. Hii ni kura ya William Samoei Ruto. Si Ruto. Ngoja. Ngoja. Hii ni kura wewe. Hii ni kura ya one term yote yenye iko Jacaranda hapa. Na William Samoei Ruto hawezi pata kitu hapa. Lakini kuna penye Waluhya walifanya vibaya, Mr. Speaker. Nyinyi Waluhya nyinyi. Mkianza hivyo tutawaacha. Mnadanganya na mnanyang'anya Babu Owino microphone. Ati kuna protocol. Protocol ya nini? Na Babu Owino ndiye amementa Edwin Sifuna. Alafu mnasema kuna protocol, Babu Owino hawezi ongea.
Order members.
Speaker, wamekataa lakini lazima tuongee.
Mada, hiyo mada iko.
Iko. Mbona mnakataza Babu Owino microphone akikuja kwenu? Si hata nyinyi mtakuja Homa Bay. Na mkikuja Homa Bay na hiyo ujinga yenu, Waluhya watalala chini viboko viboko viboko. Mguze babu, mkiguza huyo babu. Mkiguza huyo babu na huyo Orengo. Hawa ndio watu wetu. Na Waluhya wakijaribu kiboko, kiboko Waluhya nyinyi.
One minute.
Na ile speaker inatuuma sana. Kama Babu Owino kingpin ya Wajaluo anataka kuongea, kuna Mluhya anasema kuna protocol. Protocol ya nini? Yaani kingpin ananyang'anywa microphone speaker. Last Mr. Speaker, nikimaliza. Najua hii haiko kwa mada speaker, na hii ni tangazo. Wakenya sasa hii tumepoteza kijana yetu. Kijana mdogo sana anaitwa Elvis Otieno Beast. Na naona nyinyi wote mnaangalia kwa media. Kijana mdogo anaitwa Beast. Na Beast anazikwa tarehe 9. Beast ni president, alikuwa president wa 2. Hata mkiangalia platform ya William Samoei Ruto amempost. Ukiland platform ya Raymond Omolo, Babu Owino, wote wamempost. So Wakenya tuko na candle lighting ya Beast on Wednesday. Egesa hapa. Nyinyi wote on Wednesday candle lighting hapa Egesa. Tuende tufanyie candle lighting ya Beast. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Naitwa Solo aka Pindra, na mimi ni mtu wa tutam siku zote. Mr. Speaker, nimeona watu ambao wana nini Sifuna hapa. Mtu anakuja hapa anasema eti shida ya Kenya ni unemployment. Mtu anasimama hapa yeye mwenyewe anataka kuwa employed. Ruto amefanya bidii akaleta affordable sababu mjengo ndiye anaweza, bado ameshindwa kuenda. Na anakuja hapa anasema kuna shida ya unemployment. Hawa ni timu ombaomba, na hao ndio watu wanafuata Sifuna. Ukiangalia venye Sifuna trend Sifuna anatumia kufirishisha Waluhya, ndio hao pia wako naye. Sifuna sasa hii ametoa pay bill. Juzi bwana, naona Sifuna amefanyiwa merry go round. Hii pesa Sifuna atarudisha kwa Waluhya lini? Sifuna ni conman. Huyu mtu ni conman. Ananunua kuku mbili 10,000, alafu anachukua 50,000. Ananunua kuku mbili 50, 10,000 na anafanya Waluhya wanauza kuku 20 wanampatia. Huyu mtu ni conman. Na ndio maana Uhuru amemwangalia akasema huyu mtu nikiendelea na yeye nitaisha. Uhuru amemwangusha sasa hii. Uhuru ameachana na yeye. Sasa amerudi kwa Waluhya. Anawakon lifeline. Mimi nataka kuseek justice, Mr. Speaker. Our son Babu Owino. I want to seek justice for Babu Owino. What I saw yesterday is one thing.
Hao watu wanacheza na wasani. And Babu Owino, it is high time. Kama hao watu wataendelea kukuchezea, rudi, achana nao. Wewe ndio umewasukuma. Bila nguvu yako huyu Sifuna angejulikana. Na tunajua Babu Owino umekuwa na nguvu hii Kenya kushinda Sifuna. Why are these people demanding you? Mbona? Mimi naambia ndugu yetu Babu Owino, kama hao watu wataendelea na huyu upuzi wako nayo, achana na hao watu. Umewashikilia ya kutosha, achana nao. Hii mambo ya United Opposition, hii mambo ya United Opposition, nataka kuambia Wakenya, there is nothing like United Opposition. Sababu wanasema wako united na kila mtu ako na interest yake kivyake. Ukisikia lugha ya Kalonzo ni tofauti na ya Sifuna. Ukisikia ya Sifuna ni tofauti na ya Gachagua. Sasa hao watu tunawaita united kwa nini? Sababu hata tu tuongee ukweli. Kalonzo sahii utaambia Kalonzo eti akae chini aone Sifuna akibeba bendera, eti anaenda kuwa rais akiangalia lini? Lini? Hiyo haitafanyika. Na Sifuna, hao watu wanakuchocha. Nilisikia jana wewe pia umeshtuka, unawauliza ama ni chocha wanakufanyia. Ni ukweli. Wenye moyo wako inakwambia Waluhya wanakuchezea. Ni hivyo wanakuchezea. Na si wewe si mtu wa kwanza wanachezea. Wamekuwa wakichezea watu hivyo. Waluhya wako wengi in terms of population, lakini registered voters utashangaa.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker, kama kawaida mimi nikiona Usesudi nasema ni one term. Mimi nataka niseme hivi. Nimeona Mkonga ametoka kuongea hapa. Unajua Jaluo original. Hawa si Wajaluo, hawa ni wenye mama yao walikuja na wao. Mtu kama Ken Yule Sosi mama yake alikuja na yeye, ndio maana anaongea hivyo, anaongea mbaya juu ya Sifuna. Sisi kama Wajaluo, Jaluo original, lazima atasimama na shemeji yake Edwin Sifuna. Wakamba wamekataa kutoa suruali. Wakikuyu wamekataa kutoa suruali. Wakisii pia wamekataa. Waluhya wamekataa. Sisi Wajaluo ndio tutakubali. Sisi kama Wajaluo tulishaamua na tumesema tutasimama na shemeji wetu Edwin Sifuna. Na Edwin Sifuna ndiye anaendelea kukuwa rais coming 2027. Hakuna kazi yenye William Ruto ametufanyia sisi kama Wakenya. Mtu anakuja hapa anasema ati William Ruto ameweka pesa kwa mfuko. William Ruto ameweka pesa kwa mfuko aje? Na hata nyinyi mko hapa mtu hata mnaenda kukula nini leo? Mnaniangalia, mnaniwatch nikiongea juu mko njaa. Mngekuwa mko na pesa sasa hivi mngekuwa kwa nyumba na mabibi zenu. Sasa hivi mnaniwatch hapa nikiongea hapa juu hamna pesa. Hamna pesa. Wenye wako na pesa sasa hii ni weekend. Sasa hii ni weekend, inafaa mkuwe na mabibi zenu kwa restaurant. Nyinyi mnaniwatch nikiongea, hamna pesa. Bwana. Na bado mna support William Ruto. Bwana, mimi niko na pesa, siwezi chukua pesa ya Illuminati. Hiyo ni pesa ya Illuminati ya William Ruto. Mimi nishasema na tunasema hivi. Hamwezi kuja hapa kutudanganya eti William Ruto ameweka pesa kwa mfuko ya Wakenya na ilhali Wakenya wengi hawana kazi. Utakuwaje na pesa kwa mfuko na we mwenyewe hauna kazi? 35% of Kenyan youth saa hii wako jobless. Hata mimi kwenye naongea hapa niko jobless. Na zenu nakuja hapo kuniambia
Unataka kufanya kazi gani na kusoma?
So kenye
Umeletewa mjengo utaki.
tunasema ni hii. Edwin Sifuna akiingia kama rais 2027, kitu ya kwanza yenye Edwin Sifuna atafanya, Edwin Sifuna ata make sure kila county imekuwa na freji ya maziwa.
Kama mapresident wote wamekuwa na hawajapata kazi.
Kila county itakuwa na maziwa. Hakuna mtoto mwenye atakuwa ya ukabila ndio ilifanya watu wakapigana hapa 2007. Saa hii Aden Duale juzi aliprofile jamii wa Kikuyu na watu wenye kwa serikali ya William Ruto wanamtetea. Mimi nataka niambie serikali ya William Ruto, kama sio wa Kikuyu, saa hii wewe ungekuwa raia. Saa hii unatumia vijangarika wenzako kutusi wa Kikuyu. Mimi nimepea government ultimatum ya 48 hours. Aden Duale na Hassan Omar washikwe na wawekwe ndani. La sivyo, sisi kama Wakenya tutaandamana.